Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course we are the number one online TV show. Na leo niko na msanii ambaye saizi anatetemesha kutetemesha.
Oh la la, oh la la, oh la la, wo wo. Awiko wunya pala pala nya pala pala nya pala pala jeje. Oh, nyadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wo wo.
Awiko, uko aje?
Niko fiti, niko fiti Mungai.
Eh, luku umepiga kupiga, luku si kasuku.
Asante, nimevalishwa na Wiko Clads manze, cloth line yangu tu all the way nimepiga Wiko Clads.
Umejivalisha.
Eh, mi ni ambassador. Nimevalishwa, navalishwa. Kuna watu wanafanya hiyo job kwa shop. Eh, so wamenivalisha, wameniambia leo nitokee na hii. Eh, manze, lakini hata sijapiga sana, manguo sijakauka. Eh.
Ah, hii imeweza kabisa.
Ah, bado nimepiga within tu. Yeah.
Especially kiatu. Unajua mimi ni mtu wa viatu sana sana.
Naona.
Imeweza kabisa.
Hata umepiga poa by the way.
Ah, lazima.
Yeah, hii ni origi kwanza. Ah, hii ni origi.
Eh, angalia.
Eh, fake zimekuwa mob. Hii ni origi.
Unajua aje?
Ah, najua kuangalia, niliona hiyo tag fulani na ndani kabla uivae ile time fulani. So hii ni origi. Eh, ni King ameconfirm man. Super designer. Yeah man.
King of Afro Benga.
Afrobenga.
Afro Benga ni nini, Awiko?
Afrobenga ni sound imekuwa derived from the old benga on a current beat ya kisasa. Alafu flow, ukiangalia flow kama hizo ngoma zangu unapata kidogo mtu aweza kosa kuelewa, lakini nampeleka tu fiti. Then kuna part partially, kuna mahali tumeimba na Kiswahili na English kidogo, so ukisikia unaelewa ni kama umeelewa ngoma mzima tu. Eh.
Okay, Awiko, unajua watu wengi wanaona tu ngoma zako zinafanya poa, but hatujaijua background story yako, umetokea wapi, mziki ulianza lini, nini ilikupush pale.
Yeah.
Tungetaka kujua, first of all, umetoka wapi?
Mi nimetoka Homa Bay. Eh, around 2012 nilikuwa nishakam Nairobi, nimemaliza shule 2009. Then kukam nikapitia ma struggle, nilikuwa nimekam nikijua mi nilikuwa mdeadly from kitambo. So nilikuwa nimekam nikijua mi by next week na drive gari. Eh, mtu wangu, it took time. Imagine from 2012 mpaka 2020. So it took me all that time, struggles zimekam through, nimepikia watu chapati pale Rabai Road, pale roundabout ya Kariobangi.
Chapati aje? Wait, pale kwa barabara ama?
Eh, nilikuwa nimeajiriwa from mahoteli, then kuna mtu akaniambia nikuje nipike round sasa hizi masquad hizi unapikanga unapewa ganji yako unaenda.
Oh, ile ya mtu ako na unga unakuja unampikia unagongwa so.
Eh, nilikuwa nagongwa chwani actually kwa unga balls 30 za chapo.
Okay.
So hivyo mziki nilikuwa nimekanyagia juu niliona saa iendi vile nilikuwa nadhani.
Kai, na chapo ulijulia kupika wapi?
Ah, nilikuwa niko desperate for work, then nikaenda hapo Rabai Road Buruburu. Nikapata tu watu mimi nilikuwa najituma tu, please watu wana struggle, mimi nitaju job. The last job nilitafuta ilikuwa mjengo but sikuipata juu hata mtu alinipeleka hata yeye alikosa job. So, and then I diverted nikaingia kwa chapo. Mi wali have kunifundisha juu nilikuwa nataka job sana.
Na how long did you do this chapati business?
So walinifundisha nikajua. Eh, nilifanya for long juu kama nakumbuka nilikanyagia music for 5 good years. So chapati nilifanya around 2 years, then nikaingia kuvaa. Juu mimi nimependa kuvaa from kitambo.
So you are paying your bills and everything through kupika chapo.
Ah, nilikuwa naishi kwa nyumba ya soo tatu, so haingenishinda, but at some points ilikuwa inafungwa man, hapo Kiambio slums. So hivyo hivyo tu nikaanza kuvaa nguo vile navaa tu fiti, nguo zangu za chwani chwani watu wana like. Then nikaanza kuuza nguo kwa mwili sasa. Nauza nguo kwa mwili. Unajua mimi ni msanii lakini sasa nimeacha kuandika, nimeacha kwenda studio. Juu natafuta kwanza nitafute vile nitaanza ku raise do ni the studio. Studio ilikuwa very expensive. So hivyo hivyo tu nika venture into music eventually. And here I am manze.
Okay. Hiyo time yenye umeanza mambo na nguo, mambo na styling, ilifikaje ndo ukakuwa hadi saizi uko na cloth line yako?
Unajua saa ma client words ilikuwa imeanza kuspread na vile nauza nguo, mi nilikuwa na taste tu kitambo from taste deadly tu from kitambo hivyo. So the more watu wanasikia story yangu, nikaanza kuwork na Timmy Tdat, nikaanza kuwork na wachezaji pia, nikaanza kuwa official stylist wa Gor Mahia team. Hapo hapo watu wakaanza kujua nafanya hiyo shughuli, then nikaweka kakibanda. So kwa kakibanda nikapata pia kanasonga tu.
Ule kaka kibanda wapi?
Hapo Kariobangi, opposite Landmark Plaza.
Okay.
Hivyo hivyo tu nikapiga shughuli yangu, ndo nikakuja kupata sana naweza changa do niende studio.
All this time ukidress wasanii, na wewe pia ulikuwa unajua wewe ni msanii.
Yeah.
Nini ilikuwa ina ring comment yako? Ulikuwa una feel aje?
Mi hata nilikuwa naulizanga God, mbona hujai nipeleka nikakuwa pengine na nika associate na wengine circle lingine pengine ipelekane na kenye nadu. So nilikuwa napata kama unajua nilikuwa nacheza ball before. So kama si msanii ni mchezaji. So I used to dress artist, footballers, artist, footballers. Then nilikuwa na hii pia ndo circle yangu pia. So working with this artist nilikuja kulearn a lot.
Naenda kwa video shoot, naona cutaways ni nini, oh, vixen huwaga nani, studio mtu rekodaje, ma backups ni nini. So that is how I came to learn more. Kumbuka nilikuwa nimekuja hiyo time sikuwa naimba Kijaka before, nilikuwa naimba majipuka mbaya. Hiyo time nilikuwa majipuka makenrezi mbaya. So nilikuja kuomba God, nikaambia God, mi nataka something mtu hajai kuwa nao kwa hii dunia. Sitaki kukiu place kila mtu amejaza. That is how Afrobenga came through. Nikakuja nikapata do, nikasanya do, nikaenda studio.
Okay.
But before that nilienda studio mingi sana, but maproducer wakakula pesa yangu, man. Ai.
Huwa ina happen aje? Watu wengi hulia hivyo.
Ai, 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 ai. Mimi alikula ganji yangu. Kuna mwenye alikula 15K, kuna mwenye alikula 10K.
Project akakosa kutuma ama?
Akakosa kunipe master, amenipea demo. Sasa hiyo nimefunga tumbo yangu manze, nimeuza mtumba. Hey, lakini si poa. Na si poa. But ni struggle.
Okay, song yako ya kwanza yenye ulirekodi ilikuwa gani? Is it the breakthrough song ama kulikuwa na nyingine?
Na nilikuwa na ngoma zingine before nikiwa Homa Bay, then later nikakuja nikarekod ngoma inaitwa Nyalego. Nyalego ndo sasa nini ya kwanza ya Afrobenga, introduction kwanza ya Afrobenga. So kufanya Nyalego nikaona kidogo inachukua time kupick, nikafanya Debe. Debe sasa ilikuwa na hii pressure fulani ya nilikuwa na hii pressure fulani ya gengeton nini nini nini, nikaona ama hii kijaka naimba ndo pengine ipelekani na wave ya wasee, nikafanya Debe. So kufanya Debe pia, kuweka Debe YouTube 3 days corona ikaingia manze, for the first time. Hakuna place napeleka hii ngoma. Nakumbuka ni savings zangu za shop nilichukua nikaingiza hapa. So ilikuwa hard, familia pale, niko na familia, corona imeingia, msanii unafaa kuvaa poa. Niliingia depression straight. So kwa hiyo harakati ya kuingia depression ndo nikaona hii si life yangu. Juu before nilikuwa stylist, nilikuwa na do better, nilikuwa na ile pesa kidogo naweza maintain nao familia yangu. Hii si maisha yangu. I think nafaa kuandikia story life. Hivyo ndo niliandikanga. Ohala is based on my true story.
Oh, Ohala, your breakthrough song actually.
Yeah. Ohala ni biashara, ni business kwa Kijaka. So nilikuwa naongelea hiyo business yangu. Hiyo puotha, so nasema duka yangu ni kama puotha ni shamba. Basi duka yangu ndo nilikuwa nashangaa vile ilifall, iliharibika, corona ikaingia, nikakuwa depressed. Nikaweka ngoma juu ikakuwa hit song and nashukuru sana Mungu hiyo ikakuwa breakthrough song yangu.
Okay.
Yeah.
Na ile song umepiga na Seed, mlipatanaje?
Yeah.
How was it? Ndio mkapata kufanya the project together?
So Ohala nilifanya nikakaa nao karibu 6 months bila kufanya video, nikitafuta ganji ya kushoot video. Then Owanda, David Wanda, si hutumiana na David Wanda projects for some approvals. Anaambia iko poa, hii bado. So Wanda pia pressure ikamshinda, ngoma ni kali, akarushia Seed. Seed akasema anaweza dai collab, anaweza dai verse hapo kwa hiyo ngoma. Mimi nikamwambia Wanda, sioni ubaya Seed I come through. Tufanye project. Then nikaenda kwa Seed Mirema tukafanya project. But bado ilikuwa struggle tu, haikukaa virahisi vile nilikuwa nadhani pia.
Ilikuwa kustruggle kivipi? Yet yeye ndo alisema anaweza jump into the song.
Unajua sasa msanii mkubwa akikam inabidi sasa unapiga tena mahesabu zako na video. Haufanyi tena video substandard. Me I just wanted to do a video. Nifanye tu video hata kama inashutiwa na simu tuweke juu. Juu hizo chocha pia nilipatanga ngoma ikiwa kali wewe fanya itaenda. So mtu kama Seed akikam kwa project tena lazima tena upige mahesabu zako. Uanze kutafuta madoo juu hiyo video ifai kuwa tu video ya ukiufala. So hapo ndio ili take time nikitafuta ganji yangu vile nafaa kushoot video. So hiyo struggle ilifanya nikakuwa na delay kubwa sana kabla ni release ngoma.
Okay.
Yeah.
Na after sasa mlifanya video mkafanya ikaanza kufanya poa, watu wakaikubali, ulifeel aje?
Yeah. Mimi nilifeel fiti. But then nilifeel fiti sana. Unajua hiyo ngoma nilikuwa nafanya ngoma niweke mahali. Sikuwa na do ngoma nikijua ni breakthrough song yangu. So nilikuwa nasema by the way when I dropped Ohala nilikuwa na watu 902 subscribers. Mpaka nilificha ile button. Wacha nikuja ikakuja kulipuka hata button yenyewe sijui inawashwa na wapi juu watu wamepanda wako 4K huko. So nilikuwa nataka tu iniweke sehemu. Sikuwa najua kama itakuwa breakthrough song yangu. But nashukuru sana God ilikam ikakuwa. Yeah.
Okay. Na hiyo song, unajua kumekuwa na so many propaganda ati after that song your relationship na Seed it's no longer the same.
Yeah.
Is it true?
Mi na Seed after hiyo song, before hata tumalize song hatukuwa, I think tukishoot ngoma set ya pili hatukuwa sawa na Seed.
Kwa nini?
Hatukuwa sawa na kuna kitu nilimwambia haikumbamba, nilimwambia umeni waste. Unajua, imagine msanii mdogo akikwambia umemwaste. So kuna vile tulikuwa tufanye ngoma a day ishe, and then tulidelay kufanya hivyo juu alifika late kwenda kwa location, tulikuwa fanya location 2 mbili.
Kivipi? Okay.
So kumaliza ile tunamaliza kitu 6, kwenda location nyingine, oh light iko chini, Wa kamera like hiyo kamera iko chini, light iko chini, hatuwezi shoot. Mi program yangu nilikuwa nishapiga mpaka hiyo siku iishe. Remember nimelipa location, kuna majamaa walikuja na ile nini ya kuchoma nyama, ile grill, wamekuja, unawalipa. Unawalipa ukose kushoot, shoot unawalipa. Na imagine nishalipa hizi zote. So hiyo siku ilienda wasted. Ikakuwa sasa kesho tunarudia na kesho is the only day yako anafaa kuenda shughuli zingine Nax, Eldoret. So usiku nikamwambia bro, lakini umeni waste. Hakubambika. Na nilimwambia ukweli by the way, ukiangalia vile nilipanga, vile tupanga tupige mapema and all that, unajua hizi ma arrangements za video za mkifanya, so sikuona ikikame through. So from hiyo time alikam kwa shoot kama amejaa mbaya, hatukuwa tunaongeleshana, hatukuwa tunaongeleshana.
But pale naona umepiga vizuri, mko na furaha.
Unajua mimi ni msanii.
It was all for the camera.
Unajua mimi ni msanii. Mimi ni msanii, najua kile nataka. So hata ikuwe napitia situation gani, siwezi portray niambie kamera tumejamiana or something. Alafu pale is all about kuimba, is all about kuongea na Seed dialogue. So ni kuimba, verse yako chapa, verse yangu chapa. So after hiyo I thought tungeisolve, but after hiyo Seed alikama akani block, man. Ikapita tulipatana mara kadhaa kwa events, nikamwambia pole kama in case ile kitu nilisema imekubore and all that.
So you apologized.
Vibaya, I think zaidi ya mara tatu. But the guy bado ameni block, but sasa we just have to move on, unajua.
Just because of that small misunderstanding ama kuna vitu zingine maybe?
Ah, sidhani. Hiyo tu misunderstanding na pressure zangu za nipewe project. Project ilikuwa yangu.
Oh.
So ile time nangoja nipewe project sikuwa naona nikaa nataka kupewa video ni upload. Una imagine unataka kuupload video na unapewa video saa 4 na unafaa kuweka juu saa 10.
Okay, kwani hii project nani ndo alisimamia? Ni Seed, yeye ndo alienda nayo ama ilikuwaje? I'm not understanding hapo.
Seed only came with the director ambaye ni director Slim, alikam na director, but project ilikuwa yangu yote mpaka verses, kila kitu. Na niliona Seed amekam na sababu na God ndiye amemleta na nilishukuru sana. So the moment alikam tukafanya na director wake went with the video. So you know is the guy who has to produce the video anipatie ndo ni upload. It really took time ndo nipate video kwa mkono.
Like how long?
It took time, it took time mpaka una imagine nilipata video saa 4 asubuhi na nafaa kuiupload saa 10. Ukiangalia hiyo video first minute 40 seconds imeenda, kuna frame imeenda raw haijagradiwa. Hizo ndo corrections nilikuwa nataka tupata video maybe a week before ama 3 days before, tuanza make corrections na tuweke ngoma juu, ngoma juu. Mimi sijaipenda kitu substandard. So from hapo pressure ilikuwa nipeni ngoma, nipeni ngoma, nipeni ngoma. I had to call Wanda. Ambia majamaa nipe ngoma bro. Mimi sasa ningekuwa nisha upload ngoma zangu, at least niko na watu hata 300 wameona bwana. So that is even ndo natakanga. So hiyo hakupokea hiyo vifiti, hakuchukua hiyo vifiti. I think aliona niko na pressure fulani. Yeah, na hiyo pressure nimeona watu wanaongelea sana juu unajua mimi najua wewe unajua vile unafaa kuwork mambo zako. As long as msichana come on board kukusaidia, but unajua vile nafaa iende. Hiyo ndo sasa kidogo utakani kama we ni kuna vile una act virude ama una act na attitude yako ni mbaya. Yeah, but kwa fan mimi niko bie.
Okay. Na venye sasa song ilikuja ikafanya vizuri after kuupload, bado maybe hamko yeta come to a conversation muongee mseme, "Hey, ngoma imefanya vizuri nini?"
Hata I think mara ya kwanza kwanza tukipush ndo tulikuwa tunabonga.
Oh, so by mlikufika mahali mkaanza tena kuongea.
Ikianzaanza. So ilifika point ngoma imepiga 1 million. The first person I wanted to call was Seed. Then kupigia tena Seed napata ameni block. So nikasema tu maybe kuna sababu yenye yeye anajua mimi sijui. Juu kama nili apologize mara mingi sana. Ushai apologize bila kujua hata kosa yako by the. Unataka unamwambia bro, sioni ukiwa poa manze. Kama nilikosea bro, pole. Ah, mimi sina issue. Lakini ukiangalia jamaa ameni block and all that. Basi sasa si wanaume si kuanga wale watu wa ku move on. Si hatunanga madarling mingi ka nyi madem. Aki darling mbona umeni. So I just had to move on, ni work on my vitu zingine, Seed work on vitu zingine. Ametoa album iko fit, ana push na push, nafanya mambo zangu. Alikam through, mimi najua Seed alikam through, amefanya kitu amazing, God alimleta. Na ukiona kama sasa hiyo ngoma yangu, tangu hiyo ngoma ndo Seed sasa ameshika vizuri sana. At least anafanya vitu hakuwahi fanya before hiyo ngoma yangu. Kwa hiyo ngoma ilikuwa sababu mimi na Seed ilikuwa tujenge tu si wote.
Okay. So sasa hivi kunaendanga aje in case ujipate kwa nini umeitwa event and you are supposed to perform. Wewe unaweza ukaperform ile ngoma na pia Seed on his side bado anaweza akaiperform ama inakuanga aje? Is there any issue on that?
Ngoma ni yangu. Ngoma ni yangu na Seed kuperform ngoma sidhani kama inaweza kuwa mbaya sana, but ngoma ni yangu.
So ngoma ni yangu, mi event zangu napiga ngoma zangu zote. Hakuna ngoma na limit juu mtu fulani hajakuja ama tumefanya na fulani or something.
Okay.
Mi huzifanya zote kwa events zangu zote tu.
Okay, na pia una shida hata yeye akaperform, you don't have any problem.
Unajua before nilifanya hii ngoma na Seed sikuwaga na team. I never knew anything. Hata agreement hatukuwa tumeandikiana chini ama or something. But ever since nimekuwa na team, kuna vitu sahii nitaka kufanya lazima ni consult wasee. Lazima ni consult wasee. So kitu kama hiyo sahii kirise, team yangu inaweza handle vi professional hata kunishinda. Yeah.
Okay. After that song tena kuna ngoma ingine sasa umefanya latest yenye inafanya poa sana, yenye Trevor anapenda kuishi na ameichezesha kwa nyumba, though sometimes sielewi, but the song is dope, inafanya poa sana na the video was very creative.
Yeah. Yeah.
I think okay, hata kama sielewi, unajua kuna vitu naangalianga unaona it's like it's trying to portray what chenye ina happen sasa hivi kwa hii society yetu.
Yeah. Yeah.
Tell us more about that song.
That song ni song ya struggle, struggle ya kisasa na zile struggle ya kiukweli. Ukiangalia saa hii corona ikiingia, wasanii wote walikuwa wanaimba kuhusu tuvae mask, tuoshe mkono. Hakuna msanii saa hii ana communicate na history ya pandemic. So niliona hii ngoma yangu Nyakosoko inaongelea huyu madam mwenye amekosa job, azi yake ndio hiyo, alikuwa anapiganga security, alikuwanga boda, tena job imeisha and all that. So hii struggle ndo tunaongelea saa hii, alafu naambiaga wasee kila mtu aombe God wake tu, ni God wanataka. Una mtu kama wewe umecome through na hii time ngumu ya pandemic, manze mimi pia man. So wase wote wame come through time ka hii waliomba pia God wao tu akawapatia hii. So sahii nobody tells that anything, hakuna mtu anatuambia tuende mjengo fulani mayouth wote, tuende kuna job fulani pengine State House si wote. So ni sisi tunafaa kuomba God atufungulie manjia. Ni God tu na advocate for kitu kaa hiyo. Yeah.
Na pia unapiga tour. Kuna, yeah, how about that thing?
Yeah, tour. Nyanza tu iko poa. Umeona umenitafuta sana. Umenitafuta sana, nimekuwa Nyanza napiga shughuli zangu vibaya sana. Juu niliona the best thing artist should be doing, nikishaweka content pale juu nafaa kuenda kuactivate fan base yangu. Juu kuna wase wengi sana wanatamani kuona msanii, wanajua ngoma lakini hawajui msanii. So I had to go out my all, niende na timu yangu nionyeshe wasee huu ndio Awiko and hivi bookings hivi ndo mnaweza tu book, ina pick up vizuri sana.
Na mbona uliamua ni Nyanza na si Nairobi pengine?
I think naanzia home. Kwanza hata Nyanza nimeanzia Homa Bay kwenye nilitokea. So naanza home, after home kuna program tuko nazo. Vitu zina unfold pole pole sasa. Tumeanzia home, tumepiga pale Homa Bay, tukaenda Migori, tukaenda Rusinga, tunafaa kurudi Awendo, tunafaa kuenda Kisumu, tunafaa kuenda sijui Siaya, Bondo, places mob sana Nyanza. Actually it's a county to county tour. It's a county to county tour. It's not about Wajaka peke yao, Wanyanza peke yao.
Wow.
Tunaanzia huko alafu kila mtu ataipokea tu mpaka majuu man.
Okay. Na before nisahau hii swali, kuna screenshot yako imekuwa ikitembea lately sana sana. Na tumetoka kuongea hiyo story yako na Seed.
Yeah.
Na the screenshot ulikuwa unaongea kama in parables.
Yeah.
Should I say chenye ilikuwa inasema? Ama acha nisiseme, but I'm sure you know it. Mbona uliamua kuiandika na what exactly ilikulead kwa kupost hiyo screenshot?
If mi ni ule msanii, mi ule msanii nishai fall twice in depression na tena nikajitoa. Bila msee kuja kuniambia iza bro ita come through. Mi nishaingia kwa depression na nikajitoa. Vile nilishoot ngoma yangu Happy Birthday, after kuweka ngoma juu the other day nilikuwa chini mbaya. Mpaka I had to kutoa familia yangu waende kwa mother in law, yani wakulange hata for one week juu sina kitu ya kulisha hata watu, unaona? So vitu kama hizo unapata msanii uspend. Ukiona mtu kama mimi sinanga ati sijakuwa na management yenye sasa ati mtu ana come through ana ingest do yake pale or something ama ana sponsor. So mimi nimekuwa nikijisimamia vitu zangu zote mpaka nikakuja nikakuwa na team yangu. So after that nilikuja kuona kuna vile mafans hunibeba. Mafans wanaweza beba wakiniona na hivi hivyo wambe, hivi ameniachia kamita, sifai kusuffer, sifai kuomba juu wewe uniona na mtu fulani. So hapo nikakuja nikaeka vitu wazi. Nikaambia wasee, man, mimi niko chini, mwenye za come through support support. Hizo vitu nilikuwa unajua unapata kwa hiyo post kulikuwa na vitu kidogo hata watu nilioandika majina zao. I went through na nika apologize by the way na nikamwambia but kulikuwa na vitu I had to address, mafans wangu wangekuwa lazima wajue tu. Yeah, so inanibamba sahii like niko free fan anajua kijana anahangaika kwa tuna katimu kake ameweka pale, hana mtu anamsupport ama kumshikilia mkono ama kuinvest kwa video zake or something.
Okay, and talking of watu ulitaja pale, kuna watu kwa industry Ama hadi mafans nimekuwa nikisikia wakisema like wewe Awicko is like your, wewe una burn bridges. Like watu wengi pengine mlianza nao, right now you're not in good terms. Are you in good terms with people in this industry?
Mi niko in good terms. Unajua if what Kenya iko ni mi niko sawa. Kuna vile watu utaka watu wa work. Kuna watu utaka kukulia wasanii pia sana. Unajua akitokea hivi unapiga hesabu na yeye vingine. Sasa mimi yule msanii ni hard sana kunikulia juu niko na watu pia wanafaa kufeed. Mimi si yule msanii utachukua uweke kwa bed sitter ingine ama kwa sitting room yako alale umpanguze panguze hapo, wewe ni msanii. Mimi niko na farm, man. Kama ni ngumu na achana mziki nifanye mambo zingine juu hawa watu lazima ni wale. So unapata these people who are close to me, hakuna story yangu hawajui ya struggle yangu. There are people nishaonyesha screen nini, picha ya watoi wangu, picha ya nyumba yangu, picha ya shop yangu vile sina stock, and they never came through. But unapata watu kama people supported me, yenye nashukuru sana, and I really need, watu nishaishukuru sana, na kwa social media nilikuwa na post everywhere kuambia asante. The likes of Seed, the likes of Jalango, the likes of each and every fans nimekuwa nikishukuru msee. But ilifika point nikaona si hakuna kitu na gain sana, nafaa ku step hii side ingine niende kivyangu. Juu kuwork tu unajua inafikanga point fulani unaona I can't work, sioni nikiwork na nani. Pengine ni muengage I feel involved, but si ile nategemea mtu. So the moment ume step aside kufanya mambo zako kivyako, watu wengine ubebana kama uko na attitude mbaya and hutaki kufollow vile watu wanataka. Hivyo ndo inamalizanga wasanii, imeingiza wasanii wengi sana kwa trap pia. Umeingia tu umesign contract pale ufala, wewe umekwama pale umeshindwa kutoka. Ni noma, mimi siwezi operate hivyo.
Okay, so for you, you don't have a management, you just work on your own.
Mi management sasa niko nao ni timu yangu yenye nimecreate. But sina mabazuu wa suti na ma investor wanakuja kuwekelea do. Ni mimi nitaenda kutafuta ganji niweke pale niambie timu yangu, na team niko na team, a very professional team. A very professional team. Niko na team almost ya kila mtu sasa. Alafu beside that God ndiye ameleta kila kitu, man. God ameleta kila msee on board. Niko na manager Rabijo, kijana mdogo tu. Niko na video director, niko na audio producer, niko na madansa, niko na PA, niko na jamaa wangu wa IT. So hawa ni watu tu ilifika point ikamachua up na waka come through. Yeah, so sina investor, niko na management nime create. Yeah.
Okay, and what are your future plans, especially on music?
Mi music nataka kuipiga mpaka niwaletea Afrima, man. Hizi ma BET nataka kuzileta Kenya. Unajua mtu akisemanga hivyo, mtu hata kina Burna Boy walikuwa sema hivi kitambo, walikuwa wanaonekana ana cheesy or something. Kuna kitu I think ile confidence niko nao mpaka mtu anaonekana kidogo na brag. Ni ile tu confidence ya mind tu na kitu nafanya tu. Yeah.
Okay. Are you planning maybe to come up with an album? Unajua, lately kumekuwa na albums kibao. Are you planning of something like that?
EP ina drop soon, I think iko kwa program yetu na team. Tuko na vitu mob actually, si not sitaki kuenda the way wasanii wengine wameenda. Nataka kufanya vitu zangu kivyangu in a very professional way. So hizo ma album ziko, ma Afrobenga Fiesta ziko, so kuna vitu mob, a lot on the way. Vitu mob zina come.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia Awicko, ningependa uongeleshe mafans. Unajua wao ndo wamekuwa na wewe since day one, bado wanaendelea kukupiga support na bado unawahitaji tukiendelea.
So mafans wangu wote na wale majamaa wajanijua manze, nime come through na sound ijai kuwa worldwide, Afrobenga ijai kuwa worldwide, si Kenya, worldwide. So naweza omba sana wanisupport pia, waangalie wasi underrate msanii, waangalie ile potential, waangalie kitu naweza fanya na wanipe tu chance, waangalie naweza fanya nini, and then wa subscribe to King Awicko kila mahali, kwa King Awicko kwa YouTube, Awicko Awicko kila mahali kwa social media, wanifollow, wanipe tu hiyo chance tu waone kenye naweza fanya. Sitaki kupayuka hapa mimi nitawafanyia hii na hii na alafu nishindwe. Wanipe tu hiyo time. Then nashukuru sana wale wase wamesub manze mpaka nikafika almost 12K, yani from zero. From time nilikuwa naficha ile button ya subscribers wasione sijafika 1K mpaka saa hii, man, nashukuru kila mtu. Hivyo tu.
Okay, sawa sawa. Okay guys, it has been the Mungai Eve Show. Tumekuwa na Awicko. In case huja subscribe kwa channel yake, the link is down below. Just hit that subscribe button, show some love to Mungai Eve. Mnajua venye tunafanyanga hii maneno, na pia muendelee kusubscribe kwa my channel. We meet in the next video.
Mr. Seed again.